Kesho kutwa tena tuna kesi nyingine, tunarudi hapa, lakini certainly kabisa tutashinda hii kesi, tutashinda hii vita na chama chetu kitaibuka na kubadilisha maisha ya Watanzania. Asanteni sana.
Makamu, samahani, na maswali mawili.
Ndio maana tumesema vyombo vyote vya dola viko up in arms against Chadema and the leadership of Chadema. Sisi tuko kwenye gereza kubwa la wazi humu ndani, haturuhusiwi kwenda popote. Hata nikiugua hapa nataka kukimbizwa nje ya nchi, watanizuia kwa sababu watachukua pasipoti yetu. Na ni vitu vya ajabu sana kwamba ukisikia polisi wanasema oh, huyu tuko tunamtafuta. Kwa hiyo mtu yoyote wa Chadema wanayemtafuta huwa wanampata tu akiwa anasafiri. Hawezi kumuita, hawezi kumpigia simu. Hawa ni viongozi wakuu. Brenda ni mwenezi wa chama chetu, for God's sake. Leonard Magere ni afisa wa miradi wa chama chetu. Kama wanamuhitaji wanasema wakati wowote anaenda kituo cha polisi. Kwa nini msubirie kwenye airport, international airport, alafu mnamkamatia pale, alafu mnakaa masaa 20 bila kukiri kwamba mko naye, mpaka sisi tunaposema tuna doubt kwamba kiongozi wetu amepotea. Na kama pale kusingekuwa na cameras na watu wamemuona, na bahati nzuri tuko tunasubiri waseme kiongozi wetu alifanikiwa kuwapiga picha watu waliomkamata, na tunazo. Tuko tunasubiri wazungumze jambo lolote against, alafu tulirelease. Tunazo na conversation zilizokuwa zinaendelea pale. Kwa hiyo hii ni kwamba vyombo vyote vya dola chini ya Samia viko kwenye mapambano dhidi ya Chadema kujaribu kusambaratisha Chadema kwa sababu ya hofu na uoga wao. Kwa wanaogopa, hata tukisafiri wanaogopa, wanafikiri they guilt are afraid. Oh, hawa mara si wanaenda si kufanya nini, mara si wanaenda kufanya nini.
Tuendelee kusikiliza matangazo. Kesi mbele ya Mheshimiwa Jaji Kibango zinaendelea.
Kwa hiyo hilo la kwanza.
Wahusika wenye kesi ifuatayo mbele ya Mheshimiwa Jaji Kibango, tafadhali tupandishe ghorofa ya kwanza ya chumba namba 76.
Huu mwenendo wa jaji aliyofanya wa kujaribu kufanya jambo la chama hakina mwakilishi, kupoka haki ya asili ya kwetu, natural justice ya kusikilizwa, ambayo ni haki ya asili.
Civil Appeal namba 21 241 2024, Azania Bank dhidi ya Adedi Quality Farmers. Azania Bank dhidi ya Adedi Quality Farmers. Wote mnaohusika na kesi niliyoitaja, tafadhali tupandishe ghorofa ya kwanza ya chemba namba 76 mbele ya Mheshimiwa Saidi Moshi.
Hata Mungu mwenyewe, wakina Adam na Eva walipofanya makosa alimuuliza Mungu, si ni omniscient, anaona kila kitu, lakini alipata nafasi ya kumuuliza umefanya nini. Jaji bila kutusikiliza sisi akafanya maamuzi makubwa kiasi ambayo yana damage kubwa kwa nchi, kwa chama na kwa wanachadema ambao ni milioni 8.
Kwenye kesi ifuatayo mbele ya Mheshimiwa Jaji Mbangwa, tafadhali tupandishe ghorofa ya kwanza ya chemba namba 76 mbele ya Mheshimiwa Saidi Moshi.
Lazima turegister. Ndio maana tumempeleka kwenye tume ya maadili ya majaji waone kama alichofanya ni sahihi na wachukuliane hatua kwa jinsi wanavyoona inafaa.
Civil Appeal namba 21 241 2024, Azania Bank dhidi ya Adedi Quality Farmers. Tafadhali tupandishe ghorofa ya kwanza ya chemba namba 76.
Na hata humo ndani mmeona, mimi binafsi nataka niseme sijaridhishwa na mwenendo wake.